Hello City, hello Tanzania. Mimi naitwa Deseri Charles, niko na Yes, tuko hapa kwa ajili ya kukujuza vile vichwa vya habari vilivyojiri kwenye magazeti siku ya leo, ikiwa ni Januari 25, 2023, na naendelea kukusii usisite na usiache kuangalia channel namba 317 kwenye kingamuzi cha Star Times, lakini kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube.
Angelina Aaron.
Na ukifika YouTube usisahau kusubscribe ama kubonyeza kile kialama cha kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na mengi ambayo tunakuletea kupitia Lumen TV. Karibu.
Gazeti lako la Habari Leo, habari kubwa kabisa inasema Tanzania kuingiza bidhaa 10 Afrika. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini habari nyingine inasema CCM yawapasha viongozi walalamishi. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine ambayo imejitokeza katika gazeti lako ni Samia atengua uteuzi vigogo watano kwa mpigo. Habari hii utaipata katika gazeti lako. Lakini yumo DC aliyeshtakiwa kwa uhujumu uchumi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 20 wa gazeti lako. Habari nyingine ambazo zimejitokeza katika gazeti hili inasema Rais Samia ashukuru waandishi Umoja wa Afrika. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine inasema katekista kotini akidaiwa kubaka mwanafunzi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Habari nyingine anasema namba za simu milioni 2 hatarini kuzimwa. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Inasemekana bwana, namba zote ambazo zikiwemo zile za tuma kwa namba hii zote zitafungiwa mpaka pale tu utakapokuwa umefanya uhakiki wa namba zako za simu.
Uhakiki. Nadhani itazuia pia masuala ya matapeli, kwa sababu kumekuwa na matapeli wengi, na hata wale ambao unajua kama umesajiliwa na mtu mwingine lazima yule ahakiki, na kama sasa wewe mwenyewe hujajisajili na hujapata namba ile za kitambulisho cha taifa, inakuwa ni changamoto. Japokuwa waziri Nape ameweza kuongeza siku 14 akihesabia kuanzia tarehe 31 kwamba baada ya hapo basi kutakuwa hamna tena msamaha juu ya hilo. Kwa hivyo nadhani Watanzania wana kila sababu ya kuweza kupambana kuhakiki namba zao, na itapunguza kero kubwa ya matapeli na watu kulizwa huko mitaani.
Na kuhakiki namba zao kuanzia sasa hivi.
Naamini hilo ni jambo jema pia kwa nchi yetu. Gazeti la Mwananchi kurasa za mbele, acha tukujuze yale ambayo yameweza kujiri kwa siku ya leo, na habari kubwa ni hii hapa: siri zaidi, Mtanzania aliyefia vitani Ukraine, na nini ambacho kimeweza kujiri wakati mwili wake ama mwili wa Nemes ukitarajiwa kuwasili nchini muda wowote. Serikali imevunja ukimya ikieleza kilichotokea na siri alivyojiunga na kikundi cha kijeshi Russia akiwa gerezani hadi kifo zabainishwa na habari hiyo kutoka kurasa wa 4. Kuna habari picha ikimuonyesha kijana huyu, na wengi wamekuwa wakiongea kuhusiana na tukio hili la kijana huyu, namna ambavyo aliweza kwenda huko Urusi, lakini mpaka kupelekea kufa. Watu wengi wamehoji kwamba imekuwaje mwanafunzi alafu anashtakiwa kwa makosa ya kihalifu. Lakini jana tuliweza kusikia mengi kutoka kwa waziri wa zamani husika, na mengi aliweza kuzungumza, lakini pia marufuku ikapigwa kwa watu wote ama wanafunzi wote ama Mtanzania kujiunga na jeshi la nchi yoyote unapokuwa nje, kutokana na sintofahamu hii ambayo imeweza kujitokeza.
Kujiunga na jeshi lolote. Lakini nasikia kwamba huyu Nemes aliahidiwa kwamba akijiunga na jeshi hilo, kwa sababu alikuwa ni mfungwa kule Russia, akijiunga na jeshi hilo atapatiwa mshahara, lakini pia atafutiwa makosa yake yote ambayo alikuwa anashtakiwa. Lakini inawezekana ndio hiki kilipelekea Nemes kujiunga na jeshi hili.
Naam. Yeah, of course unapoambiwa kitu kama hicho na namna moja ama nyingine, sisi ni wanadamu, kwa hiyo lazima tu ikupelekee kutaka kufanya hicho ili uweze kutoka kwenye vifungo kwa namna kama hiyo. Naam, Chongolo washukia vigogo walalamikaji, habari hiyo utaikuta ukurasa wa pili gazeti la Mwananchi. Na habari nyingine, mateso jela na kufilisiwa vimetujenga, maneno yake aliyekuwa mbunge wa Arusha, na imeandikwa waraka wa Lema, utakuta ukurasa wa 15 wa gazeti la Mwananchi. Hapa kurasa za nyuma za michezo na burudani, gazeti la Mwananchi, BAKWATA pia yafunguka, mke wa Dr. Mwaka kudai talaka, habari hiyo utakuta ukurasa wa pili. Huku habari nyingine ambayo namaliza nayo, Lissu ataja sababu za kurejea nchini. Nakumbuka leo ndio ile tarehe ambayo tuliambiwa kwamba Lissu atakuwa akirejea nchini Tanzania tarehe 25, na tusubirie tuone namna atakavyoweza kupokelewa na mengine mengi, na sisi hatutasita kukujuza Yale ambayo yanajiri. Kurasa za nyuma za michezo na burudani, gazeti la Habari Leo, kiwango cha mkera Nabi, huku Simba yaileta Al Hilali Dar es Salaam, huku Namungo Geita safi. Mambo ni hayo, utakuta kurasa za nyuma. Lakini kimataifa, Azarenka ampiga Jessica Australia Open, ukurasa 22, mchezo wa tennis huu hapa. Sawa. Gazeti la Uhuru kurasa za mbele, Chongolo ang'aka, nini kilichojiri? Kuna habari picha zikionyesha hapa vigogo wa Chama cha Mapinduzi, na habari hii utaikuta ukurasa wa ndani kabisa, ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Lakini habari nyingine, Makamba anawashia taa nyekundu wa kandarasi. Habari hii utaikuta ukurasa wa 3 gazeti la Uhuru. Lakini habari nyingine, marufuku Mtanzania kujiunga jeshi nchi nyingine. Habari hii utaikuta ukurasa wa 3 gazeti la Uhuru. Na habari nyingine ambayo imechukua nafasi katika kurasa za mbele gazeti la Uhuru ni hii, serikali kuzima laini za simu milioni 2.3. Habari hii utaikuta ukurasa wa 5 gazeti la Uhuru. Na tukiachana hiyo, polisi yawaita wanaume wanaopigwa na kunyimwa nyumba. Habari hii utaikuta ukurasa wa 5 gazeti hili la Uhuru. Na tukiachana na hiyo, Nape yaunda kamati ya kufuatilia hali ya uchumi vyombo vya habari nchini, na jana basi aliweza kukutana na baadhi ya wakurugenzi ili kujadili swala hili. Habari hiyo utakuta ukurasa wa 3. Rais atengua uteuzi wa DC Mbarali na Maded, na tumeweza kuiona jana. Habari hii pia utakuta ukurasa wa 5. Na SMZ, mashirika ya maendeleo kukuza sekta za afya huko Zanzibar. Habari hii utaikuta ukurasa wa 5 gazeti la Uhuru. Lakini nikiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani, Yanga ya badili gia, gia ipi? Endelea kufuatilia, jipatie gazeti lako la Uhuru ili uweze kuona habari hizi. Huku Horoya itakufa hivi kwa Simba. Haya, swali hilo limeulizwa. Habari hii pia utaikuta ukurasa wa nyuma wa gazeti la Uhuru kwa upande wa michezo na burudani. Hansi Kicheko Singida Big Star, huku Mandonga atoa shavu kwa vijana. Shule ya Mwengua Ongala Azam, lakini Geita Gold na Mungo za Ng'ara. Habari zote hizi utazikuta kurasa za nyuma za gazeti la Uhuru.
Gazeti lako la Majira, habari kubwa inasema serikali yafunga line milioni 2. Serikali yafunga line milioni 2. Habari hii inapatikana pia katika gazeti hili. Lakini wazazi waonywa kuwalaza watoto na wageni. Hii ni habari ambayo imejitokeza katika gazeti hili, kurasa wa 5 wa gazeti lako. Unajua bwana, kumekuwa na matukio mengi sana ya watoto
Mengi wajomba sijui nini wageni kulala, kwa sababu watoto wamekuwa wakinajisiwa sana na vitu kama hivyo, na naamini hii itakuwa ni njema sana, na onyo hili lina maana kubwa sana.
Kwa sababu umejikuta wazazi wengi wakiwaruhusu ndugu zao bila kuamini kwamba huyu mtu ana tabia gani. Unakuta amemlaza tu na mtoto wake anamlaza, nenda kalale kwa mjomba. Hii imekuwa ikijitokeza sana na wengi wamekuwa wakilalamikia sana swala hili.
Naam.
Habari nyingine nasema CCM yatoa onyo kwa watendaji wazembe. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti lako. Lakini wizara yafunguka aliyefia Urusi. Inamuongelea yule kijana ambaye alijiunga na jeshi la Urusi.
Ya yule kijana ya
Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini waziri Rwanda ahukumiwa kifungo cha miaka 5. Kwa sababu gani? Habari hii utaipata katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili
Ni kama nilisikia story ya story hii, nadhani sasa sijui ndio inaweza ikawa na uhalisia kwamba alivunja sheria za barabarani kutokufunga mkanda, na wenzetu wakawa wameiongelea sana ili swala la hadi waziri anawajibishwa kwa kutokufuata sheria na vitu kama hivyo.
la Majira.
Nadhani ina haja pia ya kuleta hii sheria hata nchini kwetu, kwa sababu kuna namna, ila nadhani itakuwa ni njema zaidi kila mtu afate sheria na yani haijalishi ni kiongozi, haijalishi nani, labda tumwache rais tu, lakini hapo kuja kwa viongozi wengine wafuate tu sheria, kwa sababu siku hizi ukishakuta gari na plate number tu inayojihusisha na serikali, kumekuwa na changamoto pia ya matumizi ya barabara.
Za barabarani.
Naam.
Ni kweli kabisa. Habari nyingine inasema Rais Samia ameiva kisiasa. Ameiva vipi? Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Majira.
Naam.
Lakini Kikwete afichua ya moyoni sekta ya afya. Ni yapi hayo? Utayapata katika ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Habari nyingine nasema wafanyabiashara wapewa somo fursa anazoibua Rais Samia. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili.
Mm-hmm.
Kurasa za mbele gazeti la Nipashe, ukatili kingono shuleni, timu ya uchunguzi yawekewa vigingi, wajumbe kamishna wa elimu wazuiwa kuingia baadhi ya shule binafsi. Habari hii utaikuta ukurasa wa pili. Huku polisi yaahidi ulinzi mapokezi ya Lissu. Habari hii utaikuta ukurasa wa pili pia gazeti hili la Nipashe. Na habari nyingine, CCM yatangaza kiama viongozi walalamikaji pasi na kufanya kazi. Habari hii utaikuta ukurasa wa tatu gazeti hili la Nipashe. Mwili wa Mtanzania aliyefia vitani Ukraine watua kuagwa leo. Habari hii utaikuta ukurasa wa tatu pia gazeti la Nipashe. Lakini kurasa za nyuma za michezo na burudani, Feitoto amuumiza kichwa Nabi. Habari hii utakuta ukurasa wa 24, na kuna habari picha ikimuonyesha hapa. Huku Baleke sasa anza tambo za kufunga zaidi Simba. Lakini kimataifa, Kane anasema tunamlipa Conte kwa ushindi. Naam.
Gazeti la Raia Mwema inasema kabisa habari kubwa, Lissu kumkabidhi Samia watesi wake. Inasema kufungua demokrasia atachukua hatua, lakini Mbowe kumpokea leo ateswa na kulambishwa asali. Habari hii unaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini Ashura atikisa polisi. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa pili na watatu wa gazeti hili. Lakini mchungaji acharuka, ni nani huyo? Ataka ulaghai usanii makanisani uchunguzwe. Habari hii utaipata katika ukurasa wa tatu wa gazeti lako la Raia Mwema. Lakini wauza visaidizi walipe kodi.
Naweza kuizungumzia
Nabii mkuu huyu anaonekana katika picha hii.
Nabii mkuu. Naam.
Lakini anasema Chongolo andaa panga la vigogo. Habari hii inapatikana pia katika gazeti hili. Anasema aonya CCM haitavumilia mawaziri viongozi mizigo. Jeshi jipya la Rais Samia aibua mjadala. Ni habari zote utazipata katika gazeti lako la Raia Mwema.
Raia Mwema, kurasa za nyuma za michezo na burudani, Simba Yanga zikuwahi kuwa kaka wa Coastal wala African Sports. Haya mambo hayo. Lakini Mixon Reunion yapiga hodi Dodoma. Habari yote kutoka kurasa wa 19 wa gazeti hili la Raia Mwema. Kurasa za mbele gazeti la Machinga, Chongolo aicharukia serikali, awagusa mawaziri, makatibu wakuu na marasi katika utendaji wao, asema chama hakitokuwa tayari kukumbatia viongozi walalamikaji. Habari hii pia utaikuta kurasa za ndani gazeti lako la Wamachinga. Huku waziri Nape aunda kamati kupata taarifa ya hali waandishi wa habari. Na tukiachana hiyo, Makamba anasema tunapeleka umeme visiwani, viwandani na migodini. Asema dhamira ya Rais Samia ni kusambaza umeme maeneo yote ili kuchochea maeneo ya uchumi kama biashara za viwanda, uwekezaji na kilimo. Mambo hayo. Lakini Rais Dr. Samia atengua wakurugenzi wanne wa halmashauri na DC Mbarali, na wanachama Chadema kuungana kumpokea Tundu Lissu leo. Karibu nyumbani bwana. Na kurasa za nyuma za michezo na burudani, Mkoko apiga hat-trick na Mungo yaitandika KMC 3. Huku Geita Gold yailaza Coastal Union kwa 1. Nyumkumbu huyo. Haya mambo hayo.
Mtazamaji, hayo ndio tulikuwa nayo katika siku ya leo katika magazeti. Ulikuwa na mimi Angelina Aaron, lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na
Mimi Desdery Charles, tukushukuru sana mtazamaji, na tunaendelea kukusihi kuendelea kuangalia na kutufuatilia kupitia channel namba 317 kwenye kingamuzi cha Star Times, lakini pia kupitia mitandao yetu ya kijamii YouTube, Instagram pamoja na Facebook, na hakikisha unakuwa wa kwanza kufuatilia na kupata taarifa zetu kila leo, hasa vipindi vyetu ambavyo vitakujia kwa mwaka huu wa 2023, vipindi vipi ambavyo vitakuelimisha, kukuburudisha na kuweza kukulisha kiroho. Karibu, ubarikiwe.